Welcome and welcome once again to this channel. So today tuko tunapita pale hivyo comment section tukiwa na Mamaz. Hivyo ndio aliniambia nikuwe namuita Mamaz, Mama Jayden.
Eh, at least napenda hiyo sasa. Ah, mpaka so
Sasa hebu jiintroduce kwanza wewe mwenyewe.
hug. Hi guys, it's your Lavender, ni Lavender, nini? Mamas wa nani?
Leviantos.
Leviantos Lavender. Kwambia ama nitongwa Elianto, lakini Leviantos Lavender, mamas wa Augustine.
Sasa Mamas, mami.
Wewe hakuna mtu tu akikuona huko nje anajua sasa wewe ni baba ya mtu. Sasa hakuna kurudi soko mpaka mtu agrow tuka hiyo, lakini
Mpaka mtoto afanye nini?
mpaka mtu ajibambe kwanza.
So tuko na only one mission.
Ku make it in life, ku make it in life.
Bana kulea mtoto na
Na si ni ku make it in life. Tuki make it in life mtu yako life fiti.
venye amesema kazi yenye tuko na one mission, kulea mtoto na kumake it.
Ku make it. Jibamba pia. Nakwambia maswimo hivi. Eh, nakwambia ma outings kibao.
Hiyo yote inataka pesa na hiyo pesa ndio hatuna.
Hakuna sasa hiyo kidogo yenye tumepata.
Hiyo kidogo tumepata. So nilikuwa napitia comment section alafu nikaona response za watu, reactions za watu, unaona? So nikataka tukuje hapo tukiwa na wewe. Nikasema sitakuachilia uende before, unajua uko na kazi mingi ya kwenda kufanya sahii.
Ni ukweli by the way.
But sasa nikasema leo sitakuachilia, lazima kwanza tupitapitie hivi kwanza kidogo.
Nakwambia acha umenipea,
Uone watu wanajaribu wanataka aje.
acha mimi niwasomeange. Okay, sasa comment tunaanza sasa.
Yeah.
Comment ya kwanza inasema I love what I'm seeing. Thank you Lord. Wajalia hawa wawili neema na kibali, at least they be happy with the kid too. Our blessing to you, our blessings to you all. Man, amen.
Amen, amen.
Anaitwa Jos, ndio?
Yeah.
Much love kwako.
Umeona venye our YouTube family wanatupenda?
Nakwambia, nakwambia that love is too much.
They are there for us.
Nakwambia.
Yeah, wanatusaidia kwanza na advices hapa na pale.
Alafu sasa kuna huyu by the side at least tuko na that family.
Yeah.
Ikitushinda tunajua tunaambia shida zetu wanakaa mimi. Sasa Alafu kuna hii I love you so much from Burundi.
Yeah.
But
Naona uko na fans international.
ah, usicheki si ukasirika unipeleke Burundi.
Pole. Burundi siku I mean, 2030 tukinunua gari tunaenda Burundi.
Alafu sasa kuna hii Lavender, may God unite you together you are such a good vibe. Oh, it's not a bit that's like
Unakuanga vibe. Unajua uzuri wako ni kitambo kasirike wa.
sasa nikikasirika juu sasa umenifika kwako. Nikikasirika juu umenifika kwako.
Na sasa mwenye anakufika kwa hiyo sasa mimi unajua okay sijui uko umekasirika sana.
Like as in, by the mimi nikasirikanga mimi hulia. Nikishalia kitu imenitoka sijui kujam as in kujam.
Mimi pia niko na ile inaitwa aje, tuko na nini inaitwa aje hii kitu.
Ndio.
Pia mimi kukasirika pia inakuanga ngumu sana.
Eh.
Juu najuanga ukikosa nini ukikasirika hakuna kitu itasaidia.
Eh.
Italeta tu hasara.
Though okay, mimi ni ule msee mwenye sijui kujam. Una mimi hata ukinikosea nitalia. The moment nishalia, imagine after 5 minutes narudi tunaongea kama tuko tu sawa. Alafu sasa kuna huyu ya Mungu ni mwaminifu. Jamani, keep it up Lavender and Augustine. Hebu mwambie kitu. To keep it up. Lavender and Augustine.
We keep it up.
Eh, we keep it.
We will keep it up.
Hatutawafail, si ndio? Hatutawafail, si ndio? Unaona vile watu wanatutakia mazuri huku nje.
Hatutafanya nini?
Hatutawafail.
Hatutafail.
Wakulia kwa aje, napenda Lavender. Ako
Kwa kulia ni nani?
labda ni brother yetu.
Ah, come on people.
Walai.
Imagine, acha nikwambie, naona kama kuna mtu hadi call sahi mwenye amelearn na mtu mwenye ako so strong sahi. Ni Faustin. Faustin sahi anajua ku handle things in a manner ama in a very mature manner.
Eh.
Cause ule kama ni unajua hiyo kulia maybe ni ile time yako amelearn nini nini, but sahi ni
Experience is the best teacher.
Unajua mimi sahi siwezi kama nataka advice. Unajua there's a time nilikuwa namwambia hey bro iko hivi na hivi na hivi na hivi, but up to the point tuseme currently huyu kijana zile vitu anafanya venye ana handle mambo venye sasa yuko fiti.
At least hii unaweza by the ni kitu.
Sasa sidhani kuna kitu inaweza fanya alie, not unless maybe
Alafu kuna mwenye ameandika hapa Lavender huko ana vibes ni aje. By the thank you, thank you, thank you Madam Ruth Mutua. Alafu mimi naye napenda Lavender. Woo, napendwa. Venye huku amechangamka by the maana hata mimi nakupenda, by the nakupenda. Cheki si utu wapenda.
unapendwa si tuna nini? So ile unapendwa si ndio? Na unapenda the fact that ngoja kidogo.
Lakini na feel aje. Ngoja kuna hii nimeona hapa important.
Naona
Aka kademu kuwa karembo, uniambie. Ona, ucheki.
Guy, ngoja, kwani
Hebu sasa sema hiyo kitu, sema hata nimeweka simu. Hebu niangalie. How do I look?
toa kofia nikuangalie vizuri.
Ah. Unataka tu kuvuta, unataka acha na kichwa.
Nataka kushusha nini self esteem yako.
Ah, lakini hata hii self esteem yangu. Msee
Yako hadi sijui mtu anaanza kufanyia nini ndio ishuke.
nakuanga nimejitambua ile design nyingine extra.
Ah, leo unakuanga umejitambua.
Ni ya mimi kama mbaya mbaya. Mimi eh?
Unajua naona kuna time nakuja kwa nyumba, nikifika tu hapo kwa mlango nasikia unacheka, najua mko wengi kwa hiyo nyumba kuingia.
Hmm?
Kumbe tu mnaongea na Jaden.
Ah, si baba ni ile mimi upenda like okay, mimi ni yule msee like si, okay, nafurahianga tu hivyo.
Lakini ni vizuri kuwa happy. Juu hata ukikasirika hakuna kitu ita change.
Aki nakasirikia nini? Like si unaona?
Hakuna kitu ita change. Yeah.
Alafu sasa kuna huyu love you all. Better mwambie you love them too.
Tunakupenda pia.
Happy family, thank you. Ambayo na maemoji kibao, niambie tu. Ona tu hizo maemoji. Guy ufikiria, guy mimi ufikiria huyu boy ni brother ya Faustin. See, you guys are brothers.
Hiyo kitu ni complicated.
Lakini still
Bidhi watu wengine, kuna watu wengi huwa hawaelewi venye hii story inakuanga. Like what we share ni na Faustin ni as in kitu inatuweka tukue brothers na Faustin ni the fact that we were raised pamoja.
Akiona hii comment imenibamba.
Unaona?
Acha mstari nimepiga smile. Wow, what a wife material. Oh.
So venye tumelelewa pamoja na Faustin, so we grow up, but yeye ni sana.
Hmm?
Yeye ali grow up akijuanga it's ni we yani we relate biologically.
You guys are or like you guys are blood brothers.
Yeah, hivyo ndo tuli, but ikafika sometimes, so I came to realize, unajua okay, kuna kitu tu wenyewe huwezi jificha forever.
But that's true.
Unaona? So kama umefuatilia story yake kwa channel yake, unaweza elewa mbona tunaitana brothers na how we relate, venye wana relate. So Faustin na Lavender wana relate biologically, then sisi tumelelewa na mzazi mmoja.
Wewe na yeye.
Yeah, so we brothers, like naona the largest part of our lives tumelelewa pamoja. So that makes us brothers. Like mimi sahii hakuna mtu like hawajiona brother mwingine, si ni huyu tu mmoja. Yeah, so that's how we relate.
Sasa kuna hii wow. Akisikia venye amekwambia endelea kushikilia hapo na Mungu azidi kuwalinda.
Kuna hiyo ilikuwa imekubamba, unasema?
Hii ya wife material. Wow, what a wife material. Love it. Mungu azidi kukupea afya njema na wapenda Augustine. Augustine shikilia hapo na Mungu azidi kuwalinda mkitafuta second born. Sisi ya
Unataka second born.
Sasa comment inasema mkitafuta second born. Sasa mbona tusitafu? Oh, pole pole by the na shafre.
Mambo ni pole pole. Alafu unajua hatuwezi rush. Tuna work with
Eh. Na turudiane in Jesus name. Ona na warudiane in Jesus name. Imagine like uniambie oh sasa wanatu like acha nikwambie meaning we look good together.
Okay, hiyo ume meaning we look good together. Sasa hiyo statement umefikiria from their shoe ama that's what you think?
As in okay, like hata unajua mimi hupiga picha. Nikishapiga picha niangalie tu naona mimi na yeye tunaendana katika hii.
Okay, na kazi ya roho inasema nini?
Roho. Unajua sasa hapo kwa roho unajua sisi unajua kwanza nilikwambia kazi ya roho sasa ni kupump damu.
Ama hapo sasa ndio kuna complications kiasi. Exactly. So kumaanisha we are not ready for anything, si ndio?
Oh, we are not, no, not at, like okay, not yet we are not ready, but I can say that we are not sure. Ama wewe roho yako inasema nini? Oh, what do you think?
Hapo I'm not thinking right now.
Hakuna, what do you think?
See, I'm not thinking right now. So again, as I said before, mi hupenda vitu zikiflow zenyewe.
Hmm? Hmm? Zenyewe.
No. Hakuna haja to fix kitu yenye tuta regret baadaye. Unaona? So acha if there is something ama kama kutai kuwa na kitu, wacha tu ijilete yenyewe, tusi rush.
By the way. Hmm?
Na kama itakuwa tutaelewa tu bado, si ndio?
Mm.
Juu
Lakini hii inakaa ku oh, sawa. Tuipe time.
tuipe time.
Mhm.
Kama itaikuwa sawa, kama ikikosa kukua bado tutajua Mungu hakupanga ikue, si ndio?
By the way, that's true.
But again tunakumbushana, let's behave na si ndio? In a manner, let's behave in a manner that Tutakuwa good example kwa mtoto wetu.
Mbona umeweka Mhm. Oh, ah, so unashangaa tuna vile ati to behave.
Yeah, na venye yani
Ah, okay, like okay, okay, let's like,
kuna venye ungetaka ulelewe ama kuna venye unaonanga mtoto analelewa mahali una feel like mi sikulelewa hivi.
oh, yeah, be there, be there.
So that life. Hata kama hakuna kitu, wacha tujinini tu grow in a way tunakuwa example na role model kwa mtoto, unaona?
Go. Eh, kwenye
Tusianze kusema, tusianze tusilete vitu zenye zitatusambaratisha hapa katikati, alafu kama tuachie hapa, kama ita flow ita flow, ikikataa tutaelewa.
eh, nita flow. Call a spade a spade. Hii kitu hakuna kama iko hakuna kusugarcoat, tuna flow nayo.
Exactly. Exactly, kama hakuna nini, to stick together, tulee mtoto in a good way na ni hivyo.
Una chill tu. Lebu sasa, okay, I've been meaning to ask you something.
Ask.
Lakini huko mahali unaishi na dem? Na nikuuliza tu, nikuuliza. Unajua sasa mimi I've never sijui come kwa sijui kuja kwa nyumba yako, like it's been a while, si ndio? So unajua at least wewe come through kutuangalia. Sasa hiyo nyumba hiyo naweza taka okay.
In the first place, hujafika kwangu.
Eh?
Si hujaifika kwangu.
Na sasa nikwambia ilikuwa sasa mahali
Nikiwa hiyo tukiwa huko kwa madhe huko zile enzi.
zile enzi. Eh.
Lakini now that na mali na stay, hujaifika.
Eh. Eh. So that's why I'm asking kwa sababu pia maybe tunaweza kuwa tuna co-parent, lakini maybe your girlfriend it's not happy about any, it's not happy, in short hayuko comfortable.
And Okay,
Ama kwa move on.
unajua kuna priorities in life, unaona?
Lakini hata usahau pia
Kwa sahi ile kitu mimi najua ni uki naona at this age as a man, nikianza kujiinvolve in a inaitwangaje, in a relationships, unaona?
Mapenzi.
Nimezieka kwa wingi at this age na sija make it, nita lose focus, unaona?
By the
Hii ni fresh mind kutoka shule, unaona? Hii ni fresh mind.
Eish, hata yangu ni fresh.
Hadi wewe, hadi yako ni fresh. Actually hatujamaliza, so yako hadi ni iko so fresh.
Oh, yangu kwanza ni mpya. Oh.
Ati kwanza ni mpya.
Alexa tunaona by the way at least iko ile fresh. Unaona vile tu sasa kitu inatoka tu kwa shamba ikiwa fiti.
Yeah.
Kwa sababu yaani bado iko kwa shamba, najitayarisha iive tu vizuri.
So kama sita take this nini hii time kujifix, nianze kujikoroga na vitu zingine, nita lose it, like nita lose your focus. No.
By the way.
So mi na prefer to work on ourselves financially and stuff, ndio nikuwe in a way that hata nikijieka najua ile unajua relationships comes with responsibilities. Unaona? Ikuwe naweza zihandle, unaona? Sahii I have responsibilities na unaona venye zinatupeleka mbio.
By the way.
No. So if I have a girlfriend here, atakuwa anaona nyakati zinaenda, I want this, I want this. So siwezi nitakosa yani majukumu itakuwa mingi to an extent nitashindwa kubalance ni lie maybe side moja, unaona?
Like utashindwa kubalance. Yeah.
So mi husema wacha nijikuze kwanza venye niko hivi sahi na mtoto na wewe hivyo, nikijipanga, nikiwork on my finances, of which ni kazi ngumu, but you know ni kufocus tu, alafu itajipa, na kujituma, alafu itajipa.
By the way, itajipa.
So currently sidhani kama kuna mtu anaweza, sidhani kama niko kwa mahusiano.
No, by the way.
Hata sikudhani. Kwani niko na juu sasa niko na vitu mingi hadi hiyo time.
Haujui hata in short hauyuko kwa mind.
Tuseme mahali naendanga, for instance, huko mahali naendanga kwa inaitwaga aje, hapa mahali naendanga hiyo nini ya car wash. I mostly spend like the whole week there. Unaona? Kama the other nini, kama siku sikuangi, kama leo maybe ni Sunday, na maybe ile siku yenyewe juu maji nao kuwa baridi.
By the way.
Hizo ndio siku zenye zina maybe zinaweza niletea shida, na ndio siku na taking advantage kukuja ku
But unajua mi hujiambia aje sikatai, by the way you sacrifice, you do sacrifice a lot. So mi hujiambia tu Mungu pali Augustine ako nilindie yeye. Nilindie. Eh, no.
Wow.
Si ndio, si Mungu akulindie. Juu yenyewe acha nikwambie.
Eh?
Like unajua pia unaangalianga hiyo car wash ni obvious maji unadeal nayo si ati ni maji moto, ni baridi.
Yeah.
Yote mnarauka pia. So imagine hiyo asubuhi. Maybe hata maybe like huku umejikeep warm. Hata kama umejikeep warm bado tu kitu kama homa ita come through. So unajua?
Obviously huwezi jikeep warm kwa nini, kwa car wash. Ni ile tu kitu pale una preventing ni hiyo nini, hiyo inaitwanga feet nini, arthritis, kitu kama hiyo.
Oh.
Ile nini maji, unaona ukikanyaga kwa maji sana kuna ile magonjwa unaweza contract. Hiyo baridi nayo hauko guaranteed.
But that's true.
So hiyo time napatanga kidogo kama Sundays, hiyo ndio time maybe tunaweza spend nini nini, ama ile siku na feel yenyewe leo naweza jisukuma alafu ni maybe niharibikiwe na baridi hapo mbele, unaona?
Yeah, so imagine like hata that siku utaiamka tu usikie uko fiti.
Hiyo ndio time maybe mimi hujipea off.
Usiingie hapo, wewe jipe tu time pia.
Na nikiambiwa venye hujakuja hivyo, usiwahi kuja. So unaona that is another challenge.
Ah, si hivyo. Ah, sikatai it's another challenge, but saa zingine pia your health inapaswa kuwa priority.
Lakini unajua huwezi keep, hatuwezi kula health kwa sahi.
Sikatai, lakini pia unajua pia health yako ina matter.
Yeah.
Okay, pesa pia, pesa tunatafuta. Unajua hata kuna siku hiyo pesa itaitosha. Pesa tunamkianga kutafuta daily but itaitosha. So unajua sahii yote, let's say you are sick, si ndio? Kama hauna hiyo pesa, wewe obviously utajitibu. So ukiona like kuna zile vitu unaondokea, ukiona tu yenyewe si feel fit, usingoje ikuwe that too late.
Ni kweli.
Wenda chill kwanza, take your time upumzike, usome some mwili yako.
Basi.
So hadi huyo msee mwisho ukimwambia tu yenyewe sisikii poa leo, atashughulika
Yeah, juu the fact that si mi peke yangu niko hapo, anaweza ni release alafu aniambie maybe when you care to come back, come.
ama ama hiyo siku yenye unapaswa kuingia shift, so feel poa, beshte yako ama workmate wako anapiga hiyo shift, ukiingia una replace hizo.
Sure.
So hey man, unataka ati hata ukiwa tu mgonjwa umeng'ang'ana na maji. Mimi hiyo sitaki hiyo mchezo. Na atakuwa anatuletea mkate. Siku ni mkate nafikiri. But then atakuwa anatuchunga usikii. So unaona at least hii life iko fiti.
Unajua sasa ingekuwa one of us asha make it, like me ama Faustin, ingekuwa a bit easy for us. Lakini sasa at this time yeye ana struggle na mjengo pale, mi na struggle. Unajua kuna siku ingine Faustin ameenda hiyo siku, sijui mbona hiyo siku kuna mahali nilikuwa nafaa kuenda, so sikuenda. Kuna mjengo fulani hapo alikuwa anafaa kuenda, so hatukuenda hiyo siku tukiwa mimi na yeye. So the evening anakuja ananiambia, "Walai kuna vitu zenye kwa hii dunia yani kama ni uwezo mtu hafai kufanya." Akakuja, alikuwa na nini ya alikuwa na kidonda ya msumari kwa mguu. So nikamuuliza, "What happened?" Akaniambia, "Imagine people are so heartless. Like mi nimekanyaga nini, nimekanyaga inaitwa aje, nimekanyaga msumari na gumboot, but huyu nini foreman haoni anavunja damu."
Ata okay, acha nikwambie, by the way, hivyo ndio hukua. Ni kama by then I have a friend, by then anafanya kwa kazi kwa tuzi kampuni ya muhindi. So one day that friend alikuwa na like alikuwa mumeona ile mse odem ako sick. Akapigia sasa boss wake akamwambia, unajua kesho, like kesho sita manage kuingia job, mimi ni mgonjwa. Aliambiwa it's either achague kati ya kazi ama ugonjwa. Na mzee ukipiga hesabu by the way hiyo kazi pia unaitaka. Si unaona? Ilibidi ameingia job akiwa hivyo mgonjwa. Unajua sasa ikawa wasee mtu unafanyia kazi watakangi kujua.
Eh, juu wanaona ni kama hutaki kazi.
Wanataka kama like maybe wanaona it's an excuse maybe ama like tena
Ni kama ukitoka ukiwa peke yako kampuni itasimama.
like usipofanya pia itakuwa ni kama that way you are lazy. Utasikia maboy siku hizi wako lazy, unajuanga tu.
Yeah.
Na sasa tunaona mpaka tu wenyewe hadi wewe mwenyewe unajua pande yako mpaka tujikakamue.
Sure.
Yeah.
So zimeisha.
Nini? Zimeisha, at least tumezisoma soma and we are happy by the for our families. By the
Our general great family.
our fans, by the way, we love you so much.
Sana manze, na wasubscribe mbaya.
Much love, by the way, tunawaombea mahali mko, kila kitu itajipa tu na sisi pia hapa cheki hatutawaangusha.
Eh, alafu you keep us warm.
Warm.
Like unajua nafikirianga nini ile design ya ukifanya nini, naona kama for example kuna kitu inanisumbua.
Wana to keep warm aje.
If I raise it,
Like wasitujudge maybe we come through.
unaona tukiraise it, like wata comment venye wana nini, venye wanaona hiyo kitu ingesuluhishwa, unaona?
Oh, by the way, so
And that's so good. Unajua si rahisi kukuwa na such family, like
but that's it, tumewapea hii platform. Like anything, by the way, you are free to talk to us. You are free to guide us mahali popote mna feel like. And by the way, we stand to be corrected, you know?
Yeah.
And by the way, so that's all for now.
So guys, subscribe again. Acha niwakumbushe tu tena, aki tafadhali tu subscribe.
Na mwende kwa Lavender Moments.
Yeah, pia msubscribe kwa channel yake ya Faustin, ya Ken.
Zote zote zote.
Yeah, to grow kimoja.
By the one family.
Bye for now.